Yaani mtoto mnafiki mnafiki, mtoto yani haeleweki, kaa cha Yakobe. Mtoto ukikaa kila siku anatoa hili analeta lile, mbea mbea tu, ana kaba, hajui hata kujishikilia. Nimechoka naye sasa. Sasa hivi nitamwacha atange na nafsi. Yule anajijua yeye ni mtoto wa mizimu. Sijamnyoshia tu maelezo kwamba yeye katokea wapi. Kwa hiyo asiseme kwamba mimi namsumbua mimi, simsumbui mimi, mizimu yenyewe inamuita.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni mama yake na Khadija. Mama Khadija bwana amekuwa na mambo mambo fulani hivi. Tumekuja hapa muda fulani, tumekuta mwanae kakaa nje, yeye hataki hata kufungua mlango, mlango kaufunga. Tu hapa kupiga naye story, tumuulize mawili matatu. Kuna nini mama yetu? Mpaka unafikia hatua unayofikia hiyo kufanya hayo unayoyafanya. Mama Khadija, habari ya leo?
Salama.
Popoa, naona bado kuna unyonge unyonge kwa mbali.
Kawaida tu.
Na kawaida kwa haya unayofanya kweli mpaka unamfungia binti yako nje.
Ananisumbua sana kichwa changu. Yaani nashindwa hata kumuelewa huyu mtoto.
Ni nini unachoona yeye labda anaharibu sana, anafanya sana kosa? Kosa lipo unaliona?
Yeye mimi nilimuita aje niongee naye. Yeye anakuja anataka nitupie mimi, chukua hiyo mizigo yako, yani kidharau. Ananionaje kwanza mimi mamake? Yaani kafikia hatua gani mpaka kuniona mimi kama mdudu mbele yake?
Mama, kumbuka wewe mwenyewe unakiri, unasema haya mambo muda mwingine wewe huna kabisa, hutaki kabisa.
Sawa, sitaki, lakini sasa yeye anakosea. Yaani anafanya, yani yeye anajiona yeye sijui kama mwema sana, yani kama katakaswa, yani nafsi yake imetakata. Mimi ndo mbaya zaidi.
Okay. Yeye alikuja, labda wewe unaweza ukatupa mwanga kidogo, hiyo mikoba imekuwaje kwaje iwe kwake na kwa nini anataka kurudishia wewe?
Ndo hapo ujiulize. Yeye ilikuwa kwake, kwa nini aniletee mimi? Mimi ndo nilompa.
Sema wewe ndio uliyempa.
Kama mimi ndo nilompa, basi angekuja kairudisha kiheshima. Mama, mizigo yako hii hapa. Nasikia unaniita, kwani kuna kitu gani? Lakini sio nampelekea huko huko, yani kama anakuja kunisuta mimi mama yake, sasa nikamwacha huko nje. Sijui atamsuta milango au atamsuta nani.
Tatizo kubwa la wewe na mwanao ni nini? Unachoona nakosea mwanao?
Yaani tatizo mwanangu, yani sijui kakosa heshima au adabu. Yaani hicho nashindwa hata kumuelewa kwa sasa hivi. Kwa sababu hawezi akaja kunifuata mimi, yani ananifuata mimi kama mtu baki wakati mimi ni mama yake mzazi. Yeye anajua mimi nimemtolea wapi.
Labda ndio hapo alipokuja litakuwa umuelekeze, mwanangu nimekutoa sehemu hii na hii na nitakuwa uelewe.
Na ndio maana nikamuita kiupole, mwanangu njoo. Lakini yeye kuja kwake yeye kama anataka kuja kupigana na mimi, kama anataka kugombana na mimi, namshangaa kabisa.
Kule ukweni alikokaa yeye, wanasema kuna fimbo wanapigwa sana. Mama, kidogo unaweza ukatuelezea hilo, ni nini linaloendelea?
Yeye atawakuta mengi, sio hilo tu. Yaani Khadija akae ajipange. Mimi nimemuita kwa vizuri, lakini mda mwingine nitakuja kumkataa kama sio mwanangu. Hizo fimbo sio fimbo tu. Wataishi mpaka wananyongwa yani.
Na nani anayofanya hiyo? Ni wewe mwenyewe.
Sio hata ingekuwa mimi, mizimu ile inamfuata, yule ni mtoto wa mizimu, lakini sasa hajielewi wala hajiongezi ni kitu gani. Maana anajizima data, wao mimi sijui kinachoendelea, maana sioni. Anaona sana yanotokea, ila anataka kuwazuga tu watu.
Khadija naye ana unafiki unafiki fulani eti.
Yule mwanangu namjua mimi, yule mwanangu ni mnafiki. Mnafiki mtoto yule, ni mchonganishi yule mtoto, amjamjua tu.
Watu wengi wamekuwa wakisema hivyo kwamba inawezekana Khadija pale alipo anataka tu kuichafua ile familia alafu akimbie. Wengine wanasema labda wewe ndiye uliyemtuma. Wewe unaweza ukajiteteaje hapo?
Ni mtume wapi? Yesu kasema anampenda mume wake. Mimi ninavyomuita kila siku ananiona mimi mpumbavu. Yaani litamkuta ambalo hajategemea, wale wote watamgeukia.
Lile swala lako la mwanzo ulikuwa umeshikilia kwamba hutaki mwanao aende kwa wachungaji. Vipi sasa hivi bado una msimamo huo au aende tu?
Wachungaji siku hizi kuna wachungaji. Yaani watu hata wakai wakajifunza. Kuna wachungaji sasa hivi? Hamna hata wachungaji. Yaani anajisumbua tu. Ingekuwa kuna wachungaji angekuja mchungaji mwenyewe ndo akaanza kuzimia kana na mapepo. Hawa wananishangaza watoto siku hizi.
Unazungumziaje hivyo mama? Unamaanisha nini kwamba Khadija kule aliko kwa wachungaji anadanganywa?
Hakuna mchungaji babu, wanataka hela tu mbwembwe. Hamna chochote.
Yeye alituhakikishia kwamba wale watu watamwombea atapona, japokuwa anasema yeye Mchungaji mwenyewe anashindwa.
Yaani hamna mchungaji. Mchungaji tokea lini akaanguka akazimia? Ana imani ya kiroho huyo? Huyo hana imani ya kiroho. Yaani wale pale tu wanahangaika tu. Hakuna atakayofanikiwa. Zaidi zaidi watatafuta tu upande wa pili. Maana wale ya roho zao ziko upande tuinuani. Maana upande mwema, upande mnafiki. Aya, yule baba mtu yeye ukimwangalia yule baba yule na mirizi yake yule. Yule kweli anaweza kaokoka yule? Labda kama hajatokea huko wapi sijui huko Morogoro kwao huko. Matombo sijui.
Wanakuwa na maneno mengi, lakini kuna vitu vinaendelea hapa katikati.
Wana vitu wanavificha, hiyo kwa mchungaji tu anajivisha tu ngozi ya kondoo, hamna lolote. Na mimi hata siwaogopi, ningekuwa naona wale wakufiti, mimi mwenyewe pia ningeshaokoka. Lakini aka
Sio kwamba wewe ulikuwa unaogopa Khadija anakuletea upako wa kiroho hapa ndio maana ukajifungia mlango.
Khadija hana upako wowote yule. Yaani yule bado kabisa. Yaani yule hata ngozi ya kondoo bado pia hata hajaivaa. Bado kabisa ana ngozi ya chui. Yaani mwanangu anajisumbua tu. Mwisho wa siku atakuja hapa hapa kwangu mimi. Mimi namwangalia tu.
Kule ukweni kwake kule bado wanalalamika kwamba huwa anakuja anaonana na wewe. Na wewe ndio kwanza umemfungia. Hiyo ya kuja kuonana na wewe anakueje kwaje? Kwa sababu wao wanasema huwa anatoroka tu usiku hawamuoni, anakuja kuongea na wewe. Labda wao hawajui kuna kitu wewe unaelewa.
Ina maana mtu kalala na mume wake huyu mama mkwe hana kazi ya kufanya mpaka kwenda kumchungulia mwanae anafanya nini? Yaani mama mingine yani saa nyingine yani hata kama haina roho ya kichawi pia itakuwa michawi. Maana haiwezekani mwenzio kalala ukamchungulie uone kama yupo au hayupo.
Si Juma anasema kwamba mke wangu hayupo.
So kweli. Itakuwa wanamfundisha tu huyo Juma aongee. Maana yule Juma naye atakuwa kachukuliwa kivuli na huyo baba yake mzazi.
Sio nyinyi ndio mmemchukua kivuli.
Wala sina shida na huyo Juma. Juma kipenzi cha roho yake Khadija. Mimi na Khadija sasa hivi nimejivua, siataki. Yaani Khadija sasa hivi atatapatapa, atakuja kukundua umuhimu wangu kama kipindi kile lililomkuta.
Labda sasa hapo Khadija anabaki njia pana kwa sababu yeye lengo lake ni kuachana na haya mambo kabisa. Afanyeje aweze kuachana nayo? Yeye. Yaani yeye aliziki kabisa kuwa kwenye hicho chama chako mama.
Yaani mimi kwangu Yesu kasema mimi hataki mambo yangu mimi. Nikamuita kistaarabu. Njoo tukae kistaarabu, kikao cha kwetu mimi na yeye, ili tukae tumalizane. Sasa nashangaa mimi.
Alipokuja ukamkimbia tena kwa nini?
Nimkimbie nini? Mimi nimemwangalia kama kaja, Yesu kaja kisharishari, kwa hiyo nimemuacha apoteze nauli yake.
Mama unamhangaisha sana mtoto. Humuonee huruma na yule ni mwanao.
Nimuone huruma kazi gani? Yaani mtoto mnafiki mnafiki, mtoto yani haeleweki, kaa cha Yakobe. Mtoto ukikaa kila siku anatoa hili, analeta lile, mbea mbea tu, hana kaba, hajui hata kujishikilia. Nimechoka naye sasa. Sasa hivi nitamwacha atange na nafsi mpaka yani atajua mwenyewe kwanza.
Na kwa nini basi msimsamehe hizo fimbo fimbo anazopigwa kule ukweni? Ukweni wanasema mara wanaamka wanakuta mailizi mara nini?
Yule anajijua yeye ni mtoto wa mizimu. Sijamnyoshia tu maelezo kwamba yeye katokea wapi. Kwa hiyo asiseme kwamba mimi namsumbua mimi, simsumbui mimi, mizimu yenyewe inamuita. Na wale wanaotaka kumkumbatia wanajifanya sijui na nini, wale wote watamkataa, watamuona Khadija sio mtu.
Ina maana Khadija kwa kifupi hawezi kuacha hivi vitu kwa sababu anatuambia alikuletea mkoba lakini yeye ana mikoba mingine ndani ya mwili wake.
Atajijua mwenyewe, mwache hangaike naye, sasa anajifanya mjuaji. Apambane na hali yake.
Amesema kuna kelele zinatokea. Anajikuta tu anapiga sana kelele, kelele hizo zinakuja tu. Labda wewe mama unaweza kumwambia kidogo mwanangu.
Apige kelele, apige chafya, akooe. Mimi hata siwazi. Maana nishamuita mara nyingi, hata yeye shahidi, nishamuita mara nyingi. Khadija njoo mwanangu tuongee, Khadija njoo. Ananiona mimi mnafiki, ananiona mimi mchawi, ananiona mimi sijui kitu gani.
Na kwa nini sasa basi yeye hapati hizo fimbo? Fimbo anapata wengine tu. Wale kosa lao ni nini mpaka wapigwe wao, yeye asipigwe fimbo?
Si kwa ajili ya kuendelea kukaa naye, kumng'ang'ania, kumjaza maneno, usije ukaenda kwa mama yako huko, usije ukarudi tena ukarudia zile kazi sijui na nini. Ndio linalomkuta wale, ndio linawakuta.
Wewe unajuaje wanaongea hivyo na hujawahi kuwasikia?
Nasikia tu maelezo yako, kwani mimi sina mitandao kuangalia kwenye mitandao.
Basi ongea na mwanao sasa. Mwanao alikuja hapa imeshindikana kuongea kwa sababu wewe umegoma kumfungulia mlango. Ongea na mwanao, labda anaweza akakuelewa.
Mimi sasa hivi nishachoka kuongea naye Khadija. Yeye apambane tu na hali yake.
Kama anashindwa kunisikiliza mimi mzazi wake, kuja kistaarabu. Kama anakuja kwa mzazi wake, anakuja kama anaenda kumfuata mbwa kumpelekea chakula, hilo atapambana nalo yeye mwenyewe.
Na Khadija anatrendisha uchawi wako.
Mwacha trendishe, atamkuta na yeye atabaki kanyamaza kimya kama kajikojolea. Si unajua mtu akijikojolea kitandani asubuhi anajifanya anaangalia chini, mara angalie huku, mara aseme sijui mvua kumetoboka juu, ndo kitakachomkuta yeye.
Okay mama, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda kuna neno gani la ziada unataka kuliongelea juu ya haya yanayoendelea kwa sasa, kwa sababu moja kwa moja kila kitu unayoonekana mbaya ni wewe.
Sawa, mimi sijakataa mbaya, na mimi nilosababisha yote atukute kwa mwanangu na kwa nini. Lakini mimi watu hata kiniona mbaya, ni binadamu, nimeumbiwa na makosa, muda mwingine unakosea, muda mwingine ndio hivyo unajifunza kutokana na makosa. Nilikosea, lakini sasa Khadija asiwe chanzo cha kunifanya mimi nizidi kuumia mara mbili, kwa sababu mimi ndo namtegemea yeye, ndo mwanangu wa kuniliwaza kwa yote ninopitia sasa hivi, lakini yeye ananikana, naumia.
Okay, asante kwa muda wako.
Nashukuru.